Sawa, msemaji, mechi imemalizika dakika 90, ushindi wa bao 1-0 hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, tukitumia kama uwanja wa nyumbani. Dakika 90, nini ambacho wewe umekiona?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, malengo matatu ambayo yalituleta hapa Arusha yote yamekamilika. Kwanza ni kuwaletea wana Arusha mechi, lakini vile vile la pili ni kuona mechi yetu inakuwa na watu wengi, kwa sababu hizi ni mechi ambazo zinahitaji support kubwa, na tatu ilikuwa ni kupata ushindi. Malengo yote matatu yamekwenda vizuri. Wanasimba wameipokea mechi, wamekuja kwa wingi uwanjani na tumepata ushindi hii leo bao 1-0. Inaweza kawa sio ushindi wa kuridhisha sana kwa sababu ya mbio zilizopo hivi sasa. Sio tu kushinda, unatakiwa ushinde kwa margin kubwa ya magoli, kwa sababu kwa hali inavyoonekana nafasi ya pili ya kwenda ligi ya mabingwa Afrika haitaamuliwa tu na nani kushinda. Kila mtu ana uwezo wa kushinda mechi zake. Inachokwenda kutengeneza tofauti ni idadi ya magoli. Kwa hiyo tulikuja hapa kwa lengo la kushinda, lakini kushinda ushindi mkubwa ili kujiwekea mazingira mazuri kuelekea kwenye mbio zetu ambazo tunazipigania. Haijakuwa hivyo, tumepata goli moja, ni ushindi mzuri. Bado tuna mechi moja ya kuiangalia kwa jicho pana zaidi dhidi ya JKT Tanzania.
Wachezaji waliocheza hii leo wote kwa moja moja, pengine unaweza kuzungumziaje performance yao?
Wamecheza vizuri kwa mujibu wa maelekezo mwalimu. Tumeendelea kuona kiwango bora cha Ladack Chasambi. Tumeendelea kuona performance ya hali ya juu sana kwa mchezaji mmoja mmoja. Tunamwona Saido Ntibazonkiza akiwa anaendelea kuonesha ukubwa, ubora na ukongwe wake. Tumemwona Jose Luis Miquissone amerejea, muda mrefu amekosekana kwenye pitch. Kwa hiyo kwa kiwango cha wachezaji kuna hali kubwa ya improvement, na imebaki mechi moja ya wachezaji kuonesha ubora wao na thamani yao ya kuipeleka Simba katika michuano ambayo tunaitaka.
Tumalize hapa Arusha. Tumezunguka kwenye baadhi ya matawi, wewe pia umezunguka kwenye baadhi ya maeneo tofauti tofauti. Nini ambacho unaweza kuzungumza na mashabiki kulingana na wale ambao wamejitokeza hii leo hapa?
Kwanza tunawashukuru wana Arusha, imekuwa ni amazing sana, wamekuja kwa wingi, wamekuja wote wana Arusha na wana Simba Kaskazini kwa ujumla. Uwanja wa Sheikh Amri Abeid ulipendeza, na hivyo ndivyo ambavyo huwa tunapenda kuona mechi zetu uwanja ujae, kwa sababu sisi ni timu kubwa na timu kubwa lazima inapocheza watu wawe wengi uwanjani. Kwa hiyo wana Arusha wamekuja kwa wingi, hilo tumefurahi pakubwa, na pasina shaka wamepata ushindi, wamefurahi kwa sababu isingekuwa sawasawa unawaletea watu mechi, unawakabidhi mechi na bado wanapoteza. Lakini wana Arusha wamefanya kazi yao ipasavyo, tumepata ushindi, wamekuja kwa wingi uwanjani, wanabaki kuwa ni watu muhimu na wanabaki kuwa ni muhimili muhimu wa Simba Sports Club.
Hili limeshamalizika. Kilichopo mbele ni dhidi ya JKT Tanzania. Pengine ni mechi ambayo labda inaweza kawa mechi ya sisi wote kukusanyika pamoja Benjamin Mkapa, kwa sababu ndio mechi yetu ya mwisho msimu huu.
Ya, ni mechi ya mwisho tarehe 28 saa 10 kamili uwanja Benjamin Mkapa. Nichukue nafasi hii kualika wanasimba wote tukutane Benjamin Mkapa tarehe 29, tarehe 28 ndio itakuwa mechi yetu ya mwisho na mechi ya ligi kwa msimu. Tulianza pamoja msimu kupitia Simba Day na sasa tunakutana wote tarehe 28, na uzuri ni kwamba tumepata uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tukutane uwanja Benjamin Mkapa wana Simba kwa pamoja, twende tukawaage wachezaji wetu, maana baada hapo wanakwenda mapumziko na baada hapo tuanze mipango kwa ajili ya msimu ujao.
Tumalize semaji. Mratibu wetu Abbas Rahman Ali ana ujumbe wake hapa na ana swali pia. Hebu msikilize afu mjibu pia.
Eh bwana, habari yako ndugu yangu?
Salama.
Tulivyokuwa Dodoma bwana, ulibahatika kupata zawadi ya mbuzi ya kuku na ukanipa. Sasa jana nasikia umechukua mbuzi karibu wanne, lakini sijaona kuniita ndugu yako. Inakuwaje kwenye hili?
Kwanza mbuzi mmoja, usinigombanishe. Nikafika nikaanza kuuliza mbona walikuwa nne, na mbuzi anatakiwa apande ATCL na wewe ndio mratibu wa timu.
Kumaanisha mbuzi kwa shirika la ndege ya taifa? Hiyo ndio tusamehe. Shirika la ndege ya taifa tupandishe mbuzi.
Sasa mbuzi tunamfanyaje
Ah, mbuzi tambakia hata kwenye kimbinyiko atafika.
kwenye ATCL asichoke ili afike Dar es Salaam tumnyonyoe vizuri.
Yeah. Hilo gumu kwa kweli. Ile haliwezekani.
Kazi ndogo imekushinda basi.
Ile haliwezekani.
Limeisha semaji.
Limeisha.
Limeisha mratibu.
Limeisha.